Pole, mwenye hekima na mwenye kujali. Kwa nini mpaka sasa hujaoa?
Hilo ndio wazo ambalo naliwaza kila siku kwenye kichwa changu.
Unahisi mimi nastahili kuolewa?
Ndiyo. Kwa nini umeniuliza swali la kimitego kiasi hicho?
Unahisi nastahili kuolewa na mwanaume namna gani?
Mpole, mwenye hekima, lakini pia anayejua kujali.
Furaha ya moyo wangu, siku moja nije kuolewa. Sijui utanifikiriaje nikikwambia naomba unioe.
Ha? Wewe ni shemeji yangu, naanzaje kuoa?
Nisamehe Mtomea. Kiukweli mimi sio shemeji yako, kwa sababu Chiko haujui mwili wangu. Babu na bibi yangu wameniambia niolewe kabla hawajafariki. Naomba unioe, nimekupenda.
Sasa kwa nini unalia? Nyamaza basi. Mimi nimekubali nitakuoa.
Umuoe? Umuoe vipi na huyu ni shemeji yako? Ina maana hujui kama huyu ni shemeji yako?
Chiko, toka hapa, sikuhitaji.
Mtomea, wewe rafiki yangu tena wa muda mrefu sana. Naomba usimuoe Suzi tafadhali.
Eti nini? Wewe si mwanaume sahihi kwangu. Nimegundua wewe ndo mwanaume atakayenifaa kwenye maisha yangu.
Chiko, nafikiri umemsikia Suzi alichokisema. Mimi nikatae kwa sababu gani?
Hi, Chiko, umerudi?
Si unaniona hapa?
Mbona unijibu kwa ukali sasa?
Nimevurugwa sana. Yaani nilichokiona siamini kabisa macho yangu. Kabla sijafika hapa nilipita kule kwa Mtomea. Nimemkuta Suzi anamlazimisha Mtomea amuoe.
Anamlazimisha amuoe? Kwa hiyo na Mtomea akajibu nini?
Jibu lilikuwa simple sana. Alimkubalia.
Lakini mimi simlaumu Suzi. Mimi nakulaumu wewe, wewe ndo una makosa.
Makosa yangu ni yapi? Nisikilize. Kesho asubuhi naenda kumchukua demu wangu.
Alafu nampeleka wapi?
Kwani mimi naishi wapi? Nitamleta hapa, nitalala naye pale kitandani, na wewe utalala hapa kwenye kiti.
Utajua mwenyewe unaongea vipi na mama yako. Kama mnalala mlale tu. Vitu vingine mpaka mimi niondoke.
Suzi. Suzi. Suzi.
Karibu Chiko.
Mtomea, mimi nimemfuata demu wangu. Sitaki maelezo ya aina yoyote, nimekuja kumchukua.
Huyo hapo. Lakini ugonjwa wake umemrudia. Yaani kwa kifupi amezimia.
Ah, azimie afanye nini, mimi sitaki kuelewa chochote. Sijui unanielewa. Mimi namchukua hivyo hivyo.
Hebu nisikilize basi. Si ungemsubiri basi azinduke alafu utamchukua? Kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo nataka nisubiri amke ili akatae kuondoka na mimi, si ndio? Usiniletee habari zako bwana.
Sawa, chukue.
Chiko kulikoni? Mbona mmebana hivyo, anaumwa?
Ana malaria. Nampeleka hospitali.
Halo.
Mudi.
Niambie kaka.
Vipi, Maza yupo?
Ah, bi mkubwa yupo hapa, ametoka ameenda sokoni.
Okay, sasa sikia. Nakuja na Suzi. Naomba uniwekee mazingira sawa hapo.
Ah, basi sawa, haina shida.
Ah, sawa mdogo wangu.
Amezimia? Sasa mbona umemchukua hivyo hivyo?
Kwa hiyo ulitaka nimwache au?
Kwa hiyo kinachofuata baada ya hiki,
Namsubiri azinduke ili nimweleze.
unatambua fika kuwa bi mkubwa ana tabia kuingia mara kwa mara humu ndani. Wazo langu ni bora ungeenda kumwambia kabla yeye hajagundua kuwa humu ndani kuna mgeni.
Wewe una wazimu nini? Nimweleze bi mkubwa ili iweje? Nitamweleza hivyo akishazinduka huyo.
Sawa bana, haina shida.
Suzi. Sasa ukishafika stendi naomba unijulishe. Haya sawa, ukifika tu niambie. Haya sawa. Oh, Tomea.
Ah, nakuaje? Oi, niambie.
Fresh.
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Poa, karibu.
Sasa yule demu nilokuambia anakuja ndio yuko njiani. Kama nimejia funguo.
Bwana poa. Ila Shiko, nakuomba kitu kimoja. Hakuna kitu napenda kama usafi. Kwa hiyo naomba uzingatie sana usafi.
Sasa kuhusu usafi wewe usijali, kwa sababu pale ni kwako sio kwangu. Lazima nizingatie usafi.
Sawa, tunakumbushana ndugu yangu. Nakukumbusha tu.
Au hilo usiwaze mwanangu.
Basi poa.
Hapo umetisha sana.
Basi poa.
Oa, poa basi.
Haina noma.
Poa, nitakusimulia magoli.
Haya, poa babu.
Halo. Vipi umeshashuka? Sasa sikia, hapo kuna bajaji, mwambie akulete mpaka Soweto. Mimi nakusubiri. Mpe niongee naye. Wewe mzee vipi? Naomba mlete mpaka Soweto karibu na zahanati, si unapajua? Mimi utanikuta hapa. Haya sawa. Karibu sana Suzi. Jisikie uko nyumbani.
Kutoka Mwanza mpaka huko nyumbani sana. Choka.
Pole sana.
Asante. Nimefurahi kukuona. Maana sio kila siku kwenye mitandao tu.
Hata mimi pia nimefurahi sana kukuona na nimefarijika sana kwa ujio wako.
Unajua ni vizuri kuonana na kufahamiana kama hivi. Sio kila siku kuchati tu. Sio hata umenifanya nini mpaka nimetoka kwetu Mwanza kuja Dar es Salaam.
Hayo ni mapenzi tu. Labda umenipenda sana, nitajuaje mimi?
Wanaume wengi wakiniomba namba kwenye mtandao inakuwa ni vigumu sana kuwapa. Lakini nashangaa kwa kirahisi rahisi tu, hebu jione mwenye bahati.
Hebu achana na hayo bwana. Niambie unakula chakula gani ili nikakuchukulia. Mimi naamini kwamba leo tutapiga sana story.
Chochote tu mpenzi. Sawa.
Basi sawa, nisubiri. Oe mwanangu, yule demu ameshafika. Na huwezi amini ni mzuri kinyama yani. Ila kuna shida moja nahitaji unisaidie ndugu yangu.
Shida gani?
Nimekuja uniazime hata 5,000. Nikamnunulia hata chakula udemu maana ajala na njaa. Tafutie hata vichipsi chips nini aweze kula.
Hivi Chiko, chumba nimekupa na hela pia nikupe. Hivi ukijitazama kweli unajielewa ndugu yangu wewe?
Sasa ndugu yangu, chumba wewe umenipatia free. Pesa unaniazima, shida iko wapi? Lazima nikurudishie. Tatizo nini hapo?
Sasa kama ulijijua huna pesa, kwa nini ulimwagizia yule mwanamke aje? Kwa nini umemwambia aje? Sikiliza, mimi pesa nakupa, ila hela yangu sio kwamba nakupa na kuwazima. Hela yangu irudi. Tutagombana ndugu yangu.
Hiyo pesa mimi lazima nitakurudishia.
Unirudishie ndio, sio lazima utanirudishia, unirudishie. Unasema lazima lazima vipi mwanangu?
La mwanangu, pesa unatoa kwa masemango kweli yani.
Ah, hela hiyo.
Basi fresh, umetisha hapa. Hapa, ngoja nikanoge mwanao. Ila lazima nikurudishie hela yako. Mtoto mkali kinyama. Wewe unataka na mimi nikaonekane mtu mwanawe. Nataka nidhalilike. Suzi. Suzi. Suzi, hebu amka, chakula tayari nimekuletea. Suzi. Suzi.
Oh, mzee.
Msala.
Oya vipi?
Msala. Suzi amefia chumbani kwako.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo nishakwambia.
Eh? Oya, Bigi. Oya Bigi. Oya, njoo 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 mwanangu, njoo. Kuna nishikie ofisi nakuja sasa hivi.
Una nini kwani?
Nishikie hapa nakuja.
Watomee! Watomee!
Wewe ni nani? Na unataka kunifanya nini?
Swali langu.
Naitwa Mtomea. Swali lako la kuniuliza nilikuwa nataka nifanye nini? Kiukweli nilikuwa nataka nikupe msaada baada ya kuhisi kuwa umefariki. Maana kila nilipokuwa nikikuamsha ulikuwa hauamki.
Chiko yuko wapi?
Halo, we Chiko uko wapi?
Babu, nimekuambia hivi, yule demu kafariki. Na hapa nilipo nipo njiani naelekea nisipopajua.
Hebu nisikilize. Mimi niko hapa nyumbani na Shemu yuko salama kabisa.
Acha kunifanya mimi mtoto mdogo bwana. Hapo najua upo na polisi na unataka mimi nije ili nikamatwe, si ndio?
Mbona sikuelewi? Kwani humu ni kwa nani?
Kiukweli nalazimika nikwambie ukweli ili nikuaminishe. Hichi chumba ni cha kwangu. Chiko ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu wa damu sana. Baada ya kumwambia wewe unakuja, ndipo alipokuja kuniomba chumba ili nimpatie. Lakini sina kawaida ya kuwapatia watu chumba changu, ila kwa Chiko kisu kiligonga mfupa. Na baada ya kuniaminisha kwamba wewe ni mchumba wake na tayari ameshakutolea mahali nusu nyumbani kwenu, ndipo nilipomkubalia. Hafla alikuja ofisini kwangu na kuniambia wewe umekufa, na yeye kuamua kukimbia. Na mimi ndipo nilipoamua kuja ili nije nihakikishe. Na kweli nilipofika, kila nilipokuwa nikikuamsha ulikuwa huamki, na ndipo nilipoamini na wewe umefariki. Wakati hodi inagongwa ndipo nilipotaka kukuficha. Kwa nini nilitaka nifanye hivyo? Kwa sababu sikujua nani aliyekuwa akigonga hodi. Mara tu ukafumbua macho na kuniona nilipokuwa nataka nifanye hivyo.
Sawa. Kwa hiyo Chiko amekimbilia wapi?
Kwa mujibu wa simu nilivyompigia, ameniambia amekimbia sehemu isiyojulikana.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Mtomea, mimi naitwa Suzi. Chiko sio mchumba wangu, bali ni mwanaume tu tuliyekutana naye mtandaoni na akaniomba nije huku. Leo ndio mara ya kwanza kuonana naye. Kiukweli mimi kuna ugonjwa unaonisumbua. Kuna wakati huwa nazimia na viungo vyote kuisha nguvu, hata pumzi huwa inatoka kwa chini sana. Hilo ndio tatizo langu, lakini sikumtaarifu Chiko mapema. Ila kosa lake Chiko, hata kama ningekuwa nimekufa, hakupaswa kuukimbia mwili wangu. Hivi kwa mfano, usingekuja wewe, mimi mwili wangu nani angeuzika? Au pindi nitaporudisha fahamu ningefanya nini hali ya kuwa yeye si mkazini?
Pole sana. Hilo kweli ni kosa. Lakini hivi ni kweli umetokea Mwanza?
Ni kweli natokea Mwanza. Mimi ni mtoto pekee katika familia ya Mzee Abdalla. Wazazi wangu wameshafariki. Kule naishi na bibi tu. Chiko aliniahidi nije Dar es Salaam ili tuje tuishi pamoja. Hiyo ndio historia yangu kwa ufupi.
Pole sana. Kwa hiyo unarudi Mwanza?
Siwezi kurudi kwa sababu sina nauli ya kurudia.
Jehanamu. Suzi, mimi mwenyewe maisha yangu nayaona sio mazuri sana. Ila nikuombe kitu kimoja. Kama unaweza kuvumilia kwa muda wa siku mbili kuwepo hapa ili niweze kutafutia nauli uweze kurudi nyumbani. Ila tu nakushauri usimwamini mtu tu kupitia mitandao.
Sawa, tashukuru sana.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ndugu yako mpaka sasa amezima na simu.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mwanamke bado yupo nyumbani kwako?
Ndiyo, yuko nyumbani. Kibaya zaidi amenipa wakati mgumu sana kumtafutia nauli yule mwanamke ili aweze kurudi nyumbani kwao.
Basi sawa, mimi ngoja nimtafute, alafu nikishampata baadaye nitaongea naye.
Fanya hivyo basi.
Basi poa kaka, usijali.
Halo, vipi?
Oh, vipi ndugu yangu? Kwa wapi?
Niko mbali sana. Vipi huko Amani?
Ah, bana, nimekutana na Mtomea. Ameniambia umemkimbia mwanamke getoni kwake ukidhani amefariki. Hakufariki bwana, wewe rudi huku amani tu.
We ni ndugu yangu, lakini unashirikiana na Mtomea kutaka nifungwe. Sirudi huko mimi.
Halo? Halo? Halo?
Suzi, pole, nimekuacha muda mrefu sana peke yako.
Asante.
Nimekuletea chips hizi hapa.
Choo kidogo basi.
Ah, mimi nimeshakula. Toke huko nsile kabisa. Mimi nimeshakula. Ukimaliza kula kama utahitaji kuoga, maji yako kwenye dumu lile pale na lile pale, sawa. Na chooni ukitoka tu hapo nje upande huu hapo kuna choo hapo, utaenda kuoga, sawa. Mimi ngoja nijipumzishe.
Suzi. Za asubuhi.
Salama.
Asubuhi kumekucha. Mimi naelekea kazini. Jiko lile pale. Ndio ile pale kubwa kuna unga mle. Ndio hii hapa kuna mchele chini ya ndoo hii. Yaani baada ya ndoo ile ile inayofuata. Sawa. Kwa hiyo tufanye utaratibu na hii pesa kwa ajili ya mboga.
Sawa, nakuombea dua.
Amina inshallah.
Kazi njema.
Tuonane baadaye.
Najaribu kumpigia katika namba hata ambazo asizozifahamu, lakini bado hapokei namba ngeni.
Mi naona mnajihangaisha tu kwa sababu hata simtaki tena.
Sema jamaa sio mwelewa kabisa.
Basi sawa, ngoja mimi niwaache.
Sawa, tuongozane basi.
Basi poa, twende zetu.
Sawa, baadaye basi.
Haya, sawa, karibu.
Unajua napata wakati mgumu sana kulala na mwanamke ambaye sio wa kwangu. Sasa ombi langu kwako ni afadhali wewe umchukue ukakae naye wewe. Mimi nitakapopata nauli tu nitampatia ili arudi nyumbani kwao.
Hiyo hapana, hiyo ni ngumu kwangu. Hivi unajua kwa nini Chiko alikuomba chumba chako wewe?
Hapana.
Kwa sababu mimi na Chiko tunakaa nyumba ya familia, tena chumba cha uani. Sasa unafikiri mimi nitaenda kumweka wapi huyo mwanamke?
Kwenye matatizo usiangalie hilo. Kizingatia Chiko mwenyewe ndo huyo hayupo na wewe unaishi peke yako.
Tatizo sio kwa peke yangu, tatizo mimi pale nakaa nyumba ya familia.
Ne, sawa, mimi napita hivi.
Ah, basi sawa, acha mimi mwenyewe niende hivi.
Sawa, tutaonana baadaye.
Sawa, haina shida.
Unaonekana ni mwanaume mpole mwenye hekima na mwenye kujali. Kwa nini mpaka sasa hujaoa?
Hilo ndio wazo ambalo naliwaza kila siku kwenye kichwa changu.
Unahisi mimi nastahili kuolewa?
Ndiyo. Kwa nini umeniuliza swali la kimitego kiasi hicho?
Unahisi nastahili kuolewa na mwanaume wa namna gani?
Mpole, mwenye hekima, lakini pia anayejua kujali.
Furaha ya moyo wangu, siku moja nije kuolewa.
Utanifikiriaje nikikwambia naomba unioe?
Ha? We ni shemeji yangu, naanzaje kuoa?
Nisamehe Mtomea. Kiukweli mimi sio shemeji yako, kwa sababu Chiko haujui mwili wangu. Babu na bibi yangu wameniambia niolewe kabla hawajafariki. Naomba unioe, nimekupenda.
Sasa kwa nini unalia? Nyamaza basi. Mimi nimekubali nitakuoa.
Umuoe? Umuoe vipi na huyu ni shemeji yako? Ina maana hujui kama huyu ni shemeji yako?
Chiko, toka hapa, sikuhitaji.
Mtomea, wewe rafiki yangu tena wa muda mrefu sana. Naomba usimuoe Suzi tafadhali.
Eti nini? Wewe si mwanaume sahihi kwangu. Nimegundua wewe ndo mwanaume atakayenifaa kwenye maisha yangu.
Chiko, nafikiri umemsikia Suzi alichokisema. Mimi nikatae kwa sababu gani?
Hi, Chiko, umerudi?
Si unaniona hapa?
Mbona unijibu kwa ukali sasa?
Nimevurugwa sana. Yaani nilichokiona siamini kabisa macho yangu. Kabla sijafika hapa nilipita kule kwa Mtomea. Nimemkuta Suzi anamlazimisha Mtomea amuoe.
Anamlazimisha muoe. Kwa hiyo na Mtomea akajibu nini?
Jibu lilikuwa simple sana. Alimkubalia.
Lakini mimi simlaumu Suzi. Mimi nakulaumu wewe, wewe ndo una makosa.
Makosa yangu ni yapi? Nisikilize. Kesho asubuhi naenda kumchukua demu wangu.
Alafu unampeleka wapi?
Kwani mimi naishi wapi? Nitamleta hapa, nitalala naye pale kitandani, na wewe utalala hapa kwenye kiti.
Utajua mwenyewe unaongea vipi na mama yako. Kama mnalala mlale tu. Vitu vingine mpaka mimi niondoke.
Suzi. Suzi. Suzi.
Karibu Chiko.
Mtomea, mimi nimemfuata demu wangu. Sitaki maelezo ya aina yoyote, nimekuja kumchukua.
Huyo hapo. Lakini ugonjwa wake umemrudia. Yaani kwa kifupi amezimia.
Ah, azimie afanye nini, mimi sitaki kuelewa chochote. Sijui unanielewa. Mimi namchukua hivyo hivyo.
Hebu nisikilize basi. Si ungemsubiri basi azinduke alafu utamchukua? Kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo nataka nisubiri amke ili akatae kuondoka na mimi, si ndio? Usiniletee habari zako bwana.
Sawa, chukue.
Chiko, kulikoni? Mbona mmebana hivyo, anaumwa?
Ana malaria. Nampeleka hospitali.
Hey, halo.
Mudi.
Niambie kaka.
Vipi, Maza yupo?
Ah, bi mkubwa yupo hapa, ametoka ameenda sokoni.
Okay, sasa sikia. Nakuja na Suzi. Naomba niwekee mazingira sawa hapo.
Ah, basi sawa, haina shida.
Ah, sawa mdogo wangu.
Mbona yupo hivi huyo?
Amezimia.
Amezimia? Sasa mbona umemchukua hivyo hivyo?
Kwa hiyo ulitaka nimwache au?
Kwa hiyo kinachofuata baada ya hiki,
Namsubiri azinduke ili nimweleze.
unatambua fika kuwa bi mkubwa ana tabia kuingia mara kwa mara humu ndani. Wazo langu ni bora ungeenda kumwambia kabla yeye hajagundua kuwa humu ndani kuna mgeni.
Wewe una wazimu nini? Nimweleze bi mkubwa ili iweje? Nitamweleza hivyo akishazinduka huyo.
Sawa bana, haina shida.
Mama, unafuata nini chumbani kwetu?
Nataka kisu. Kuna nini humu ndani kwenu mpaka unanizuia?
Hamna kitu.
Yameanza lini kunizuia kuingia humu ndani kwenu? Hmm?
Mudi,
Naam.
hebu mwangalizie mama kisu humo ndani, afu mletee.
Kisu hiki hapa mama. Mbona sielewi? Kwa hiyo bado amezimia mpaka muda huu?
Hata mimi mwenyewe sielewi mdogo wangu.
Wazo langu mimi, kamtafute daktari unayemwamini aje ampime hapa hapa nyumbani.
Hilo nalo neno. Umenipa wazo zuri sana na naamini kabisa litakuwa na msaada.
Kwa mujibu wa vipimo vyangu, binti ameshafariki.
Amefariki? Dokta, una uhakika na hivyo vipimo vyako kweli?
Kwani wewe uniamini?
Nakuamini.
Basi sawa, I'm professional in this career kwa zaidi ya miaka 5. Ninachokisema na uhakika nacho. Alafu kitu kingine, vifaa vya mzungu havidanganyi. 100% nachokuambia ni ukweli. Poleni. Mimi nawaacha.
Chiko, mnataka kunizika ngali nipo hai? Mtomea yuko wapi?
Yupo kwake.
Naomba mnipeleke.
Lakini
Hakuna cha lakini. Sikupendi. Moyo wangu hauna mapenzi na wewe. Naomba mnipeleke kwa Mtomea.
Karibuni.
Asante sana Mtomea, wewe rafiki yangu tena muda mrefu sana. Ila kiukweli Suzi anakupenda sana wewe kuliko mimi, na jambo ambalo nimemfanyia Suzi sistahili kabisa kusamehewa na yeye. Ndio maana nimeamua kukuletea Suzi ili muweze kutimiza malengo yenu ambayo mmeyapanga kufunga ndoa. Ila naomba umpende sana Suzi kama nilivyokuwa nampenda mimi mwenyewe. Suzi alikuwa mwanamke ambaye nilikuwa natamani nifanye naye mambo mengi sana katika maisha yangu, lakini hili lililotokea sina wa kumlaumu zaidi ya kuilaumu nafsi yangu. Naomba uendelee kumpenda sana Suzi.
Chiko, asante sana.